Oya oya, mambo vipi? Mambo vipi? Basi leo nataka niwaambie kwamba niko na bro wangu Mso. Huyu ni bro wangu Mso. Huyu ndio brother yangu mkubwa. Yeye alikuja, alifika Kenya kiasi na kaka, weka vizuri kamera watu wakuone. Ni aje bro?
Salama sana.
Ehe. Sasa kaka, nikuulize kwanza, ulionaoneje kufika Kenya mpaka ukafika Nairobi?
Ndio.
Mji wa Nairobi unakaeje?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kufika mji wa Nairobi sababu ndio mara yangu ya kwanza.
Ehe, weka vizuri kamera uonekane, hivi.
Jambo la pili kweli nimeenjoy sababu nimeuona mji. Pia jambo la tatu nimejua kujua ndugu yangu anakaa sehemu gani. Kwa hiyo kweli nafurahia sana.
Kwanza watu hawajajua jina lako, jitambulishe jina.
Kwa jina langu mimi naitwa Simon Loshwaki Ngira. Nimetokea Tanzania. Kweli namshukuru Mungu sana kwa kufika Nairobi.
Sawa. Sasa kaka, unajua watu wengi nataka kuna rafiki yangu namfuataga anaitwa Chimakeke.
Ndio. Ndio.
Anaambiaga watu toka magetoni.
Ndio.
Toka magetoni maana yake toka nyumbani kwenu kajitafutie mbali.
Ndio.
Na mimi nakumbuka kuna msemo mmoja uliniitaga pale kwako kwa pembeni. Ukaniambia halo, unakumbuka wewe upendi kulima. Kwa hiyo kasome kwa bidii. Unakumbuka?
Amina, nakumbuka.
Sasa huo msemo ulioniambiaga, unaweza waambiaje vijana wa Kitanzania ambao hawataki kutoka nyumbani?
Ndio. Yaani hilo tu ndio la kuambia kwamba mtu asitegemee chakula cha mama yake sababu kinamfanya mjinga sana. Kwa mtu anatakiwa angaishe kichwa chake na hata baadaye Mungu akimjalia vizuri atakuja kusaidia na kusaidia wazazi wake.
Wewe kwanza kuna siku ungejua tungeweza kuwa na gari sisi kama familia yetu.
Hapana.
Sababu watu wengi wanadhanisha ni mchongo.
Hapana. Hapana. Ni kabisa.
Yaani waambie tumetokea familia gani?
Kabisa tumetokea kabisa, hali ilikuwa ni ngumu, mara baba mwenyewe ndio alikuwa mgonjwa miaka yake yote, miaka 25.
Madharau tuliopitia nini?
Kwa hiyo kwa hali tulioipita ilikuwa ni kwa hiyo kwa hali tulioipitia ilikuwa ni maisha ambayo walikuwa ni magumu mno.
Ngoja nipige seat belt hapa. Na sasa kwa sababu kuna mtu wako pale Tanzania amekaa tu anasema kila kitu kitatokea.
Lakini ndio. Ndio.
Wewe unamwambiaje? Mtu ambaye anaona kila kitu inatokea kwa bahati bahati.
Pia ndio. Yaani ninachoweza kumwambia kama namwambia tu ahangaishe kichwa sana na kuwaza sana na kumwomba Mungu sana na kusoma sana ili baadaye maisha yaweze kukaa vizuri.
Na kwa wale watu ambao hawajasubscribe kwa channel yangu ya Zablon Loy Show, tafadhali mwe mna subscribe sababu unaona huyu ni bro wangu Mso.
Ndio.
Kuna bro wangu mwingine Mso ambaye yuko ndiye namfuata mimi. Kakaangu mkubwa ambaye namfuata mimi. Hayupo hapa, ni mpishi. Nitamleta pia. Sasa kaka, nataka uambie watu pale immigration kulikwendaje?
Kweli baba immigration wanafuatilia vitu sana. Kwa mtu ambaye umekaa kizembe huwezi ukapita pale. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kuwa mimi nilipopita pale walinisaidia kweli kabisa kama mgeni na nikapata kupita vizuri.
Immigration ya Namanga.
Ndio.
Kwa hiyo Namanga pale unaweza kuambiaje watu wanaopita Namanga wanaotumia hiyo border?
Kweli yaani ninachoweza kuambia tu ni kama yaani wakipita wasipite wakiwa na mambo mengi ya ila, wapite tu wakijua kabisa kwamba hapa kuna usalama wa kutosha.
Na umeonaje uhusiano wa Kenya na Tanzania?
Uhusiano uko vizuri wa Kenya na Tanzania kwa sababu wanashirikiana. Ukipita hapa unasaidiwa, unaambiwa pita hivi, pita pale, pita pale bila kukemewa.
Na barabara za Tanzania na za Kenya ni zipi nzuri? Sababu nataka kwanza hiyo uwaambie, sababu hujatembea sana, yaani umepita huko.
Kweli yani kwa hilo kwa barabara za Kenya huwa wamezilaza, lakini za Tanzania zimenyanyuliwa. Sasa zinapokuwa zimenyanyuliwa barabara zinasababisha hata maji ya mvua yanahamia kwenye korongo huku na kwenye korongo huku, barabara hazitengenezi vumbi wala hazitengenezi kuwa na maji kusimama barabarani.
Unawakaribisha wa Kenya, Tanzania, Arusha waje waone barabara za ukweli.
Ndio.
Sawa, nyewe mna barabara lakini si barabara kweli yani.
Ndio. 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 Ndio.
Tunawakaribisha Tanzania, Arusha. Njooni mje muone barabara.
Kabisa, kabisa.
4 ways, 3 ways, kwenda na kurudi ni unajua mambo mzuri.
Ni hakuna vumbi.
Kaka, kuna kitu kingine nilikuwa nataka tuongelee.
Ndio.
Wewe ulipofika pale, ulipokuwa unakuja Tanzania, ulikuja na gari gani?
Ndio.
Riverside.
Riverside.
Hizi gari unaziongeleleje? Yaani watu hiyo kampuni kama kampuni.
Kampuni ni nzuri kwa sababu ina mapokezi mazuri na inasaidia watu kama mtu mgeni kama mimi mara kwanza kuingia mji wa Kenya.
Ndio.
Kweli imenisaidia na yani imenisaidia
Nyanyua kidogo uonekane sura vile hivi.
imenisaidia sana. Imenisaidia sana kunipokelea vizuri, kunisaidia vizuri kwamba pita hivi, subiria ndugu yako anakuja hapa. Kwa hiyo kweli wako vizuri.
Kwa hiyo Nairobi na Dar es Salaam, kama wewe hujafika bado Dar es Salaam, kakaangu hajafika Dar es Salaam, hiyo ndio kitu kingine mtakao mjue.
Ndio.
Kwa hiyo kakaangu amefika, mji wa kwanza kufika ni Nairobi.
Okay.
Mji wa Dar es Salaam hajafika. Umefika wapi tena Arusha? Zaidi na
Arusha nimefika Morogoro. Yaani nimefika Morogoro. Mji wa Moshi, mji wa Morogoro nimefika. Lakini katika miji yote kelele huwa Nairobi kelele sio nyingi kama miji ya kwetu ya Arusha.
Sisi tunaamsha popo zaidi.
Kabisa, kabisa.
Na sasa kaka, Kuna mtu anadhanishia umri wako ni mdogo.
ndio.
Nataka uambie umri wako sababu chumvi ambayo umekula inaweza ikasaidia mtu mmoja ambaye ako mahali.
Ni kweli.
Kuna kijana ako mahali anaona kwamba akianzia mahali ni ngumu.
Ndio.
Nataka uambie kwamba hata kile kitu kidogo unachoweza anzia kinaweza kukupeleka mbali.
Ndio.
Sababu mimi si nilianza na ng'ombe moja?
Ndio kabisa.
Sasa hivi kuna siku nimefikisha ng'ombe sita.
Kabisa.
Hebu mwambie mtu ambaye ni mdogo, kijana mdogo ako mahali, anaweza akaanzia wapi?
Mimi ninachoweza kuwaambia tu, unaweza ukanunua hata ndama dume ukamkatia, ukaja ukamuuza milioni 2 mpaka 3. Unaweza ukanunua ng'ombe hata ndama ndogo, ukaja ukamkatia vizuri, ukampa chakula vizuri na pumba, ukashangaa baadaye amekuwa na umemzalisha, umekuwa na ndama wengi, ukauza ukapata mtaji wa kufanya shughuli zako unazotegemea wewe.
Ndio.
Kwa hiyo kukaa bure na kusema wewe ni maskini ni vibaya.
Kwa hiyo mtu asikae chini tu, anakaa chini bwe.
Hakuna. Basi kama unapewa chakula na mama yako.
Hebu onyeshe barabara za Kenya kwanza, watu wajionyeshe kwamba tuko wapi. Si tuko Kenya?
Tuko Kenya.
Tuko mahali panaitwa Utawala.
Ndio.
Na kuna msichana mmoja.
Ndio.
Nitataka nimhost nikija Arusha.
Ndio.
Anaitwa nani? Anaitwa Mama Chanja.
Ndio.
Tumwambie Mama Chanja aje kwa hii channel tumhost.
Kabisa.
Na nataka hata na nyinyi muwe ma YouTuber, si ndio? Si inawezekana?
Inawezekana. Inawezekana.
Unajua kuna mjamaa mmoja anaitwa Marwa.
Ndio.
Anapigaga tu story na familia yake.
Ndio.
Anawaonyesha. Mimi si unaona mimi nawaonyesha mambo ya kufanya hizi video video.
Ndio.
Watu wanataka lifestyle yako, waambie maisha yako yanaendaje.
Kabisa.
Wewe ulitokea, tumetoka kwenye ile familia ambayo maisha yalikuwa ni ngumu.
Ni maisha ya chini kabisa.
Na sasa hivi ndio hao tunaweza Tunaweza saidia watu.
Kabisa. Kabisa.
Tunaweza tukapandisha mama ndege siku moja.
Kabisa. Ni kweli.
Hebu ambie mama yetu ana miaka mingapi na anataka kupanda ndege?
Mama yetu ni mtu anatembea na miaka 80 na sasa hivi mimi mwenyewe kama mtoto wake wa tatu natembea na miaka 58 na 58 sasa hivi. Kwa sababu kuzaliwa kwangu nimezaliwa 66. Kwa hiyo namshukuru Mungu bado naweza kufanya shughuli zangu vizuri na kukimbia vizuri, hakuna lililoleta shida.
Na tulikuja Kenya.
Ndio.
Kufanya kulipa mahari.
Ndio.
Ulioneje mambo ya Kikuyu na ya Arusha Kimasai?
Yaani yameachana kidogo, yameachana kidogo sana. Kidogo sana kwa sababu sasa wale wamekaza, lakini kwa pamoja na kukaza pia wanakueleza jinsi ya kulipa hata kidogo kidogo kama Masai tu na Wameru walivyo.
Walivyo. Lakini kikoo wanaongea Kikuyu tu mara nyingi.
Kikuyu mara nyingi kama Masai, ndio.
Na unaweza mwambiaje mtu anayekuja kwenda kulipa mahari Kikuyuni?
Yaani ni Ni kama tu Ni kama utamwambia tu ajipange, na pia kwenye kujipanga atafute mtu kama mzee wa huko nani, huko kwa Kikuyu.
au Kenya? ajipange, au?
Uje uje
onyesha kidogo kamera mbele. Hivi, igeuze hivi.
Hivi.
Hivi, nenda tena zaidi, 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 zaidi. Nyanyua juu. Nyanyua juu. Hivi. Hivi.
Kwa hiyo
atafutie kijana au mzee aje amsaidie kusimama.
Kusimama.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa nani? Ben.
Ben, sawa.
Ben Nyaga.
Ben Nyaga.
Alile, vandu vamanyise tukiukia kwi.
Tuko karusa.
Karusa.
Ase vangu wangureni.
Na ali ngwa akemwa tana chikeva le. Chulo muye chikeva.
Ni kwerwa chikeva.
Kwerwa chikeva.
Kwa Mungu inawezekana.
Kwa Mungu kinawezekana.
Kinawezekana.
Ni ili mjue kwamba Oya Oya View Pride imetokea huko mbali.
Kabisa.
Sikia kakangu anakuambia kwa Mungu Na si kwamba saa nyingine hatukuli kakitu.
kinawezekana.
Tunapiga, lakini bado maombi yako Yako pale pale.
yako juu. Pale pale.
Na experience yako siku mbili tatu Nairobi, unaonaje?
Kweli Nairobi nimefurahia Nairobi, mji wa Nairobi nimeufurahia kwa sababu yaani nimeenjoy, nimeenjoy sana.
Nimeenjoy sana.
Nimeenjoy sana.
Sogeza kidogo nyuma, kidogo nyuma tena, alafu leta kwako. Na kama wewe umekuwa umepanda vitu mingi, najua kuna wakati ulikuwa unapanda nyanya, Umekuza ng'ombe.
Kabisa. Kabisa.
Unaweza mpatiaje ushauri mtu?
Kabisa naweza kumwambia mtu kwamba aweze kufanya kazi tu, yaani afanye kazi sana na kumtegemea Mungu sana, kwa sababu hakuna lisilowezekana.
Wakenya wako machachari kwenye mambo ya biashara?
Wao kwenye biashara, lakini kwenye mifugo sijaona ng'ombe wakubwa kama kwetu Meru.
Yaani sasa wewe umekaa siku mbili tu tatu.
Kabisa, pamoja na kupita pita, lakini sijaona ng'ombe wazuri wa maziwa mimi. Hata wakipita pita kama sehemu nilizopita.
Sawa sawa, nataka waambie watu wa subscribe kwa channel yangu ya Zablon Loy.
Ndio.
Ili wawe Zablon Loy Show.
Ndio.
Ili nikija tena Arusha, tukipiga story wasikie.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu unajua watu wengi waamini kwamba mambo yanawezekana.
Ni kweli.
Na biga mwambie Chimakeke. Chimakeke ni yule jamaa nimekuambia. Anaishi London BBC.
Sawa sawa.
Anaambiaga watu toka magetoni. Umeona mama amevaa t-shirt ya toka magetoni?
Sawa kabisa.
Ni ya huyo jamaa. Waambie watu wamfuate Chimakeke.
Sawa sawa. Yeah, ni vizuri kweli, mimi nashukuru kwa sababu kwanza nimeona mji wa Nairobi umejengwa, lakini sasa kwenye kujengwa huwa wa kujenga kimpango, kwa sababu sasa kama barabara zingenyanyuliwa, barabara zingechimbika na barabara zingesimamisha maji sana.
Na unapiga shauri, waambie watu wa subscribe kwa channel.
Kwa hilo kweli wanatakiwa yaani wawaze Walifuate.
Walifuate, si ndio? Waya waya, have you prayed? Kama ulikuwa hujaomba, kumbuka pray, pray, pray. Hiyo ilikuwa ni mimi na kaka yangu. Sio na shida, kuna siku tu utaniona tena niko na mtu mwingine hapa Nairobi. Tupige interview moja mbili tatu. Kaka, bonyeza iko kitufe cha red hapo tumalize kitu.